Maandiko ni Joshua chapter 3. Joshua ni Agano la Kale pia ni chapter 3 mstari wake wa 5 mpaka wa 8.
Joshua 3 kuanzia mstari wa 5 inasema, Joshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Ndio. Jitakaseni, maana kesho Mungu atatenda mambo ya ajabu yenu.
Kisha Yoshua akawaambia makuhani,
Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema,
akasema, liinueni sanduku la agano, mkavuke mbele ya hao watu.
liinueni sanduku la agano, mkavuke mbele ya hawa watu.
Wakaliinua sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu.
Ndio, ndio.
Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote,
Mungu akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Waisraeli wote. Ehe.
wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Ehe. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Same way I was with Musa. 8. Na uamuru hao makuhani waliochukua sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani,
Ehe. Sasa ni masharti, mtakapofika kwa ukingo wa Yordani,
simameni katika Yordani.
msimameni katika Yordani. Ehe.
Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu.
Kuna kitu natafuta yangu inasema mstari wa 8, waambie makuhani wanaochukua sanduku la agano, mnapofika kwenye ukingo wa maji ya Yordani, enendeni mkasimame ndani ya mto. Enendeni mkasimame ndani ya nini? Kwa nini walikuwa wanasimama ndani ya mto? Wanasimama ili wana wa Israeli watakaswe miguu, nanielewa, wakivuka ng'ambo ya mto wako watu wapya. Ile vifungo viliwafunga pande hii sasa vitawafunga zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa Agano Jipya Yesu akakuja akafunuliwa hiyo funuo. Ni Yohana mlango wake wa 13 mstari wake wa 10 wa pili, mstari wake wa pili. Chapter 13.
Inasema Yohana 13 kuanzia mstari wa 2. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti.
Ndio. Ehe. Ndio.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu,
Ndio.
aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Ndio. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Ehe.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Akiendelea kuwatawadha wanafunzi miguu, akakuja akakutana mzee mmoja hapa alikuwa anaitwa Petro.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Petro akamwambia Yesu, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Yesu akajibu, Yesu akamwambia, lile ninalolifanya kwa sahihi wewe ulijui.
lakini utalifahamu baadaye.
Lakini akamwambia, lakini wewe utalifahamu baadaye, baada ya kumaliza.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamkataza akamwambia, Mwalimu, haustahili wewe kunitakasa miguu.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Hiyo ni conversation wako nayo Petro na nani? Na Yesu.
Simoni Petro akamwambia,
Basi Simoni Petro akarudi nyuma kimawazo, akamwambia, Bwana, basi kwa sababu uliamua kunitawadha mimi, usitawadha miguu peke yake,
Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
mwambie hata na mikono pia sasa na kichwa pia. Kwani anaosha? Nifundishe wewe. Unaona mtu anaitwa Petro alikuwa msumbufu sana. Kama ungepewa wewe, sijui kama unaweza andamana na huyo mtu. Alikuwa msumbufu sana Petro. Akiambiwa hivi anafanya hivi, akiambiwa hivi anataka kufanya vile akili yake inampa. Ndio huyo unaona anaenda anachukua kisu anakata mtu masikio. Yesu ya Mungu yatimie. Jamaa lingine likakuja na kumwambia, mbona mnatupiga piga kelele hapa? Nini akina nani? Hamtujui. Petro akaangalia akasema, hata nyinyi hamtujui. Hamtujui. Hata kama niko kiroho, lakini bado niko na silaha ya pili. Akachukua cha, akakata sikio, akaweka chini. Nafikiria kama ni wewe ulikata masikio, sijui ungefanyaje kwa maisha ya sahihi. Yesu akamwambia Petro, atafanyake namna hiyo. Akachukua ile masikio, kumbuke na mwagika damu, si ndio? Akarudisha. Kila kitu kikawa sawa. Ninafikiria pia kama ni wewe ulikata masikio na uone masikio inachukuliwa na pandikwa hapa na inakuwa, ungemenya hiyo sana. Kabisa kabisa. Yaani mtu akate masikio aweke chini na irudishwe hivi na shikane vile ilikuwa. Hiyo ni ajabu mno. Kama ningekuwa huyo mtu, ukweli kabisa hiyo masikio ingefanya nifuate Yesu, nikuwe mwanafunzi mwingine wake. Kweli hiyo peke yake. Yesu Kristo kaambia Petro, nataka kunitawadha miguu. Na Petro akamwambia, basi kwa sababu nataka kunitawadha miguu, nioshe na mikono na kichwa. Ambaye hajaona akifanyia wengine namna hiyo. Chini na malizi nasema,
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadhwa miguu,
Yesu Kristo akamwambia, wewe umeoga uko sawa, lakini tatizo ni moja tu, hiyo miguu.
Bali yu safi mwili wote.
Nisipoitengeneza sahihi inaenda zangu. Yule mwenye atakuja atakuja kuwapepeta kweli kweli.
Nanyi mumekuwa safi, lakini si nyote.
Mstari wake wa 10.
13 inasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. 14. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi.
Akasema, basi kwa sababu na ninyi mnaniita mwalimu, hivyo ndivyo nilivyo, na sasa nimewapa kielelezo, inawapasa na nyinyi kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi. Chini kimalize kisemaje?
Kwa kuwa nimewapa kielelezo,
Kwa kuwa nimewapa kielelezo,
ili kama mimi nilivyowatendea,
ili kama vile mimi nilivyowatendea, basi na nyinyi mtende hivyo.
nanyi mtende vivyo.
Ndio sababu tunawanawisha miguu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa kuna mtu ambaye anakataga makucha, anaona kama ni panya, kumbe ni panya mtu. Inakuja inachukua ile makucha inapeleka kwa adui. Mtu mahali alikanyaga, unakuta mtu amemchungulia, anaenda anachota ile mchanga, anaenda anafunga ile mtu.
Wakati mwingine unakuta mtu alinunua viatu mbili, anatafuta kiatu moja na anakosa kabisa, na hajavaa kwa muda. Iko ingine insole inakosekana ya kiatu, anaweka kwa nyumba na anakuta hakuna. Kumbe wamepima ile mguu, wamekuja wameenda nayo. So kuna mambo mengi Ibilisi anayefanya, lakini kwa sababu ya neno la Mungu, andike nasema alituma neno lake likaweze kukomboa Israeli. So alipotuma neno lake, alilituma ili liweze kutukomboa, litutoe katika maangamizo ama mahali ambayo tulikuwa tumetekwa nyara na adui. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na Mungu atakusaidia ikiwa kama huko unastahili kukuaga Nakuru, nastahili kuenda Ulaya, nastahili kuenda Kiambu, nastahili kuenda Kisii, nastahili kuenda Rwanda, mahali penye Mungu amekuandalia. Tuko pamoja. Mungu akufikishe kupitia utakaso wa hiyo miguu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hivyo nitaanzia viongozi kwanza ndio waweze kunisaidia kazi hiyo nyingine, na mkono wa Mungu utaandamana na wewe in Jesus name.
Ni ngome yangu, jina la Yesu
Chini ya mara moja. Pigwa na mwondoke. The name of Bruce. Chini ya mara moja.
nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo.
Kama nimekutakasa miguu kuja pale.
Asante Yesu, asante
Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Wewe nabii wa uongo, kamata hiyo mara moja. Pa! Uliweka wapi? Kwa nyungu. Na ni nabii wa uongo. Kutoka wapi?
Ili kanyingi niliokota kwenye anatembea, niliokota mchanga miaka 10.
Miaka 10 iliyopita. Wewe mara moja. Pa! Ni haraka. Saidia huyo. Ya mara moja. Haraka. Haraka. Nasema fanya. Loose. Jesus. Out. Kwa mara moja. Haraka. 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 Kwa mara moja moja. Mara moja.
Rusi. Tia miguu mara moja. Haraka. Ngoja mara moja. Tia miguu. Watu wa Mungu. Fanya haraka. Haraka. Jesus. Haraka. Haraka. Wewe mara moja. Wewe mara moja. Wewe mara moja. Tia miguu. Haraka haraka. Name of Jesus. Haraka. Wewe. Wakati mwingine nataka watu wakisikia. Tuko pamoja. Pastor akisema hivi, Ilia mara moja. Pigwa mara moja mwishe. Jesus name. Rusi. Toka mara moja. Toka mara moja. Mlifungia wapi hiyo miguu? Eh? Mlifungia wapi? Kwa mtaa? Nini inalalia? Nini inalalia? Ama mlifunga wapi? Jesus name. Eh? Mzee Kope ndiye analalia. Hii yenye ako nayo ni ya nani? Hii yenye ako nayo ni ya nani? Hii ni ya nani? Ni ya nani? Eh? Hmm? Amevaa miguu ya shosho. Rusi. Kwa nini anavaa miguu ya shosho? Kwa nini? Toa hiyo miguu mara moja. Toa. Rusi. Chia mara moja. Chia haraka. Chia mara moja. Kuna kuja, kuja, sija kuja. Viongozi nataka kutakasa hapa. Kuja. Ndio. Toa mara moja. Haraka haraka. Kuna mwene. Haya, kujeni wapee kazi nyinyi. Kujeni wapee kazi nyinyi. Enda kwa ile besheni ya kwanza, enda kwa besheni ya pili. Sasa niulize, hii miguu ni ya shosho. Shosho mgani sasa? Ako haya malikufa. Haraka haraka, kuja, kuja panga laini hapa. Eh? Sasa mkachukua miguu yake. Mkafanya nini? Eh? Mkaweka kwa msekope. Sasa hii yake mkaweka kwa msekope mkamvalisha shosho. Eh? Eh? Miaka ngapi? Eh? Pigwa mara moja mwishi. Bwana mara moja. Kuja hapa. Ngoja miguu mara moja. Ngoja. Chukua. Baraka haraka mwende. Baraka. Baraka haraka. Baraka. Niite hiyo mzee ako hapo, huyo mchungaji. Kuja, kuja, kuja. Sitaki kitu chochote kiongee hapa.
Nakabiliana na hii. Kuna mambo nataka kusikiza katika mbingu. Toa mara moja. Ngua mara moja. Ngua mara moja. Weka magoti chini, chini. Chini. Haya, fungueni mwende. Wanahasha mnaleta huyu mtu pande hii. Kwa mara moja. Haraka. Haraka haraka. Rush. Fanya haraka haraka. Saidia hawa watu. Saidieni hawa watu. Toa mara moja. Huyo mzee Kope na mumalize mara moja. Funga hiyo miguu. Mwende. Ushirika nawe. Ndiye mara moja. Mara moja.
Tunatangaza ushindi wake Jehova. In Jesus. Tunatangaza ushindi wake Jehova. Kupitia hii maji ya Baba, ukaweze kila aina ya vifungo Jehova, vifungo zote zilizokuanganya Jehova, vifungo zote ndani ya maisha yake Bwana, tunavitupa sasa hivi vikapate kuondoka katika jina la Yesu. I set you free in Jesus' mighty name.
Kumaliza mzalendo, inua mkono juu.
Fungua malango zake, fungua malango zake. Yesu, tunatangaza mchana wa leo, zozote zilizokuwa Kwa damu yako ya dhamana iliyotiririka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, Adonai, I set you free in Jesus' name.
Mniache niende kwenye nimetoka. Mniache nirudi. Pambane na nyinyi tafadhali.
Wewe ni nani?
Tusipambane na nyinyi.
Nani wewe?
Tafadhali mniache.
Wewe ni nani? Nani wewe?
Nimeomba ruhusa.
Nani wewe?
Tuheshimiane.
Wewe nani?
Tuheshimiane. Tuheshimiana, mimi sina shida na nyinyi.
Piga magoti.
Ah ah.
Piga magoti.
Watu hatupigani magoti.
Tunafungua
Piga magoti.
tunafungua kila ile
Tuheshimiane, mimi nirudi kwenye nimetoka.
na mapenzi yako Jehova Yawe juu ya maisha yake Baba, kwa anga yake tunafungua
Sina shida na nyinyi.
Fungua na mwende soko.
akafike kwenye destiny yake. I set you free in Jesus.
Fanya haraka. Fanya miguu na mwende chini. Sitaki maneno. Fanya haraka.
Nataka maneno.
Fanya haraka.
Nimenyamaza.
Fanya haraka.
Niache.
Fanya haraka.
Sasa ni wapi mmeniweka vitu zenu?
Fanya haraka.
Sitaki hata mimi maneno.
Fungua haraka, mwende. Pewa radi mara moja mwishe. Jesus. Bora mwende mara moja. Fanya haraka.
Hauwezi tukuta tena.
Eh?
Unajua huwezi tukuta tena.
Ulikuwa unafikiria sitawapata? Hiyo tu. Eh?
Hiyo sasa wewe.
Fungua yeye na mwende. Fungua haraka.
Najua hutatukuta.
Hiyo miguu mliweka wapi? Mlifunga ya nani? Ya kama ya nani? Ya nani? Eh? Ya nani? Ya nani?
Kwa jina la Yesu.
Ya nani?
Tulikuwa tumeweza.
Eh? Eh?
Unajua tuko mashamba tuko.
Mko mashambani.
Tukajua.
Fungua haraka na mwende chini.
Yesu,
Masaa ya kufungua.
Eh.
Kulikuwa na masaa ya kufunga, sasa ni masaa ya kufungua. Fungua. Fungua yote. Fanya haraka.
Sasa
Fanya haraka.
nimenyamaza.
Baba,
Baba,
tunakushukuru kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo.
damu mikononi mwako Baba, tukitangaza uzima wako juu ya maisha yake Baba, siku ya leo Baba, tunaondoa chochote kilichoingia ndani ya dada Yesu, tunaondoa kila kifungo dada, kila madhabahu Yesu tunaondoa, kila ufalme Yesu tunabomoa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Tunapindua kwa damu yako ya dhamana Jehova, tunatangaza ushindi wa Roho Mtakatifu Bwana, popote atakapokanyaga Jehova akakubalike Baba, kibali chako kikaandamane na yeye Bwana, maana unaweza yote Baba wa mbinguni. Yesu akafikie kwenye destiny yake.
Baba, tunakuombea akaende mbali katika jina la Yesu, akafike kwenye destiny zake katika jina la Yesu Kristo.
I set you free in Jesus mighty name.
Baba, sisi amekanyaga ndani ya maji, kila vifungo tunaondoa katika jina la Yesu Kristo. We set you free.
Yesu mfalme mwema, tazama huyu dada yako miguuni pako Jehova.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwani
Akapate kufunguliwa. I set you free.
Kama vile ameingia katika haya maji, maana ni neno lako limesema, Mfalme mwema. Yesu, tunatangaza ushindi wako Jehova Jireh juu ya maisha yake, akapate kufunguliwa Jehova Jireh, hizi miguu zikafike mbali, zikafike kwenye destiny yake Jehova Rafa, maana unaweza yote Bwana wa mabwana. I set you free in Jesus mighty name.
Wewe fungua miguu yake. Shida ni gani? Fungua yeye akuwe huru. Fanya haraka.
Akafike kwenye hatima yake, akafike kwenye destiny yake, katika masomo yake Jehova Jireh, mwanga zako na wewe Jehova Baba. Yesu, tunatangaza ushindi akapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nafungua hizi miguu, nafungua afya yake, nafungua njia zake zote na baraka zako Jehova Rafa yakaandamane pamoja na yeye. I set you free in Jesus mighty name.
Pigwa mara moja. Mara moja.
Ushindi
Mara moja.
Bwana mabwana mikononi mwako Jehova Jireh, wewe ndiwe kusema la kwamba ukitenda utatenda, mfalme mwema. Yesu, tunatangaza mema, maisha mema, kibali tele tele katika njia zake zote. Bwana wa mabwana, ukajidhihirishe na ukaonekane. Baraka ambazo ulitubariki nazo baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana, yakaandamane pamoja na yeye kwa utukufu wa jina lako kuu Baba, akafunguliwe in Jesus mighty name. Yesu, tunatangaza ushindi katika hizi miguu, popote atakapokanyaga, mwanga na nuru yako Bwana yakaandamane pamoja na yeye Bwana wa mabwana, katika kazi ya mikono yake Bwana wa mabwana, akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. I set you free in Jesus mighty name. Yesu, acha akaone baraka zako Jehova Jireh. Tunafungua Baba baraka zako Jehova, tunafungua hizi miguu, tunaondoa kila aina ya roho ya magonjwa na roho zote za kuzimu tukaziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza akawekwe huru ili akapate kufika kwenye destiny yake Baba, maana ni wewe ndiye umepangia maisha mema Baba. I set you free in Jesus mighty name.
Baba akapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Twaondoa kila aina ya minyororo za yule mwovu shetani, kila aina ya roho ya pingamizi tunaziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Twaondoa kila aina ya roho ambazo haziambatani na wewe Mungu wetu, Bwana wa mabwana, kwa maana unaweza yote, Baba wa mbinguni, akaekwe huru na baraka zako Jehova Jire yakaandamane pamoja na yeye. I set you free in Jesus name. Yesu, kama vile neno lako linasema Bwana, la kwamba popote nawe utakuja Jehova, tunakuita Bwana wa majeshi kwa ajili ya huyu dada. Tunatangaza ushindi ndani ya maisha yake Baba, akapate kufunguliwa, afunguliwe hizo miguu, afunguliwe njia zake zote, afunguliwe baraka zake Jehova Baba mwema, kwa kuwa unaweza yote Baba wa mbinguni, ili akapate kufika kwenye destiny yake. I set you free in Jesus mighty name. Yesu, mfalme mwema, andiko lako linasema la kwamba acheni watoto wadogo waje kwako Baba. Yesu mfalme wa wafalme, tunatangaza ushindi na baraka zako takatifu Bwana, na afya njema yakaandamane pamoja na yeye. Twaondoa kila aina ya roho ya pingamizi ndani ya maisha yake. Tunatangaza kibali chako takatifu juu ya huyu mtoto, mfalme mwema. I set you free in Jesus mighty name. Be free. Tunatangaza ushindi katika Yesu, tunatangaza ushindi katika njia zote atakazozipitia Jehova Jire, tunazizingira na damu yako ya thamani iliyotiririka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu Bwana Yesu. Tunatangaza ushindi ndani ya huyu mtoto. I set you free in Jesus mighty name. Tunatangaza ushindi wake ndani ya huyu mtoto. Tunatangaza kibali chako Jehova. Yesu, tunatangaza mwanga na nuru yako Jehova katika njia zake zote atakazozipitia Jehova. Yesu, ukamzingira kwa uwepo wako wa thamani, kwa kuwa unaweza yote Baba wa mbinguni. Mzingire mfalme mwema, tunafungua anga yake, tunafungua hizo miguu, tunafungua baraka za mikono yake mfalme mwema, kwa uwezo wako mtakatifu. I set you free in Jesus mighty name. Yesu, tunatangaza ushindi katika maisha yake, ushindi katika maisha yake Jehova Jire, ushindi katika maisha yake. Onekana kwa mwanga na nuru na moto wako mtakatifu Baba, ukamzingire ukamwepushe na kila aina ya roho ya laana na roho zote ambazo haziambatani na wewe Bwana, ukaziondoe katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kibali chako Jehova, anafungua Jehova, akaacha akaone matendo yako Bwana wa Bwana, kwa kuwa unaweza yote. I set you free in Jesus mighty name. Mfalme usiyeshindwa na chochote, huyu dada mikononi mwako Jehova. Kwanza tunakushukuru kwa ajili ya maisha yake, tunasema wewe asante Baba wa mbinguni, twaondoa kila Jesus. Tunatangaza ushindi, tunatangaza kibali Yesu, tunakabidhi huyu dada mikononi mwako Jehova. Yesu, mtazama Jehova, tunamleta kwa ajili ya siku ya leo, tunamkabidhi mikononi mwako Jehova Rabi. Yesu, kaonekane kwa nguvu zako Jehova ndani ya maisha yake. Tunafungua anga yake, tunatangaza kibali, tunatangaza baraka zako takatifu, baraka ambazo ulizobariki nazo baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo Bwana, acha yakaandamane pamoja naye Bwana, kwa utukufu wa jina lako Baba, akafunguliwe akawekwe huru. Fungua hizo miguu Jehova Jire, akafunguliwe Jehova Rafa, Naziondoa katika jina la Yesu Kristo. I set you free in Jesus' mighty name. Mfalme mwema Jehova, tunatangaza ushindi ndani ya huyu dada, tunatangaza kibali chako Jehova ndani ya maisha yake.
Itazima.
Baba, tunaomba akafungue anga yake, akaandamane pamoja naye Jehova, kwa utukufu wa jina lako Jehova Jireh.
Hapo hata usio posi umeweka, umekata tena imeanza vizuri. Posi ni hapa.
Yesu, kwa maana unaweza yote.
Posi lazima uguse naingia wapi?
Baba, kafungulie Jehova Jireh, muonekanie Bwana wa rehema.
Na mimi siko media. Ina capture sijui
Tunatangaza ushindi na uzima wa milele ndani ya maisha yake Baba.
Mchungaji kama ameshatoka hapa ameenda huko, hawezi rudi hapa. Tunajua kama
Tunatangaza kibali chako Jehova ndani ya maisha yake Bwana wa majeshi.
akuje tubebe hii.
Yesu, tunatangaza kibali chako Jehova juu ya maisha yake, my Redeemer, my Father. Twaondoa kila aina ya roho ya giza, mambo zote za kuzimu tunaziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Kama vile aliingia ndani ya haya maji Baba Yesu, ukafungue hizi miguu, ukafungue anga yake, ukafungue baraka zake, fungua njia zake Baba, fungua biashara zake El Shaddai, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akafunguliwe ili akapate kufika kwenye destiny yake. I set you free in Jesus' name. Mfalme mwema Jehova Jireh, twaja mbele zako Baba Mtakatifu. Tunasema ni asante, asante kwa ushindi wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya huyu dada, Bwana wa mabwana, unamjua vyema na hata kumuelewa vyema. Ulimjua kama vile ulivyojua Yeremia hata kabla umbike ndani ya tumbo la mamake, Baba wa mbinguni, kama vile neno lako linasema Baba Yesu, tunatangaza ushindi wa Roho Mtakatifu ndani ya huyu dada, Bwana wa mabwana. Baraka zako Jehova Yawe yakaandamane pamoja naye Bwana wa majeshi, kwa kuwa unaweza yote Bwana wa majeshi. Mbariki Baba wa mbinguni ili aweze akafike kwenye destiny yake. Tunafungua hizi miguu Baba, tunafungua anga yake, tunafungua Jehova njia zake zote katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi wa Roho Mtakatifu Baba, yakaandamane pamoja naye Bwana, kwa maana unaweza yote Baba wa mbinguni. Asante Yesu Kristo. I set you free in Jesus' mighty name. Be free in Jesus' name. Yesu, mfalme mwema, kama vile alishinda mama imani Jehova Jireh. Yesu, kupitia hii maji, my Father, my Redeemer, popote mama ako mfalme mwema. Yesu, tunatangaza ushindi wa uhai tele tele, tunatangaza afya njema, twakatana na kila aina ya roho ya pingamizi ndani ya huyu dada, mfalme mwema, ndani ya mamake El Shaddai, ili Yesu kapate kufikia kwenye destiny yake Jehova Jireh, kwa maana unaweza yote Baba wa mbinguni. Popote alipo Jehova akafunguliwe na baraka zako takatifu Baba yakaandamane pamoja naye Bwana, katika jina la Yesu Kristo. I set you free in Jesus' name. Ndani ya maisha yake Baba, tunakuteka nyara sasa hivi, hayatotawala katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ameingia ndani ya haya maji, Bwana wa majeshi akafunguliwe na uwezo wako wa thamani, na ni katika jina la Yesu.
Cheki hii enda huko. Cheki. Nilikuwa nataka ingie kwa ukuta. Ndio tupite katikati. Wala siko sawa. Difference iko wapi?
Tumfungue.